Gossip Mic ya SamMisago TV. Mimi ni Mr. Storyteller wako nafahamika kama Rama. Karibu sana kwenye exclusive na GUKIZ DUKIZ na Innocent Nyange. Kama ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa mitandao ya kijamii, nafikiri itakuwa alikutana na baadhi ya video clip ikisambaa ikionyesha au picha ikisambaa ikionyesha kijana ambaye alikuwa ikisemekana kwamba amemuoa bi mkubwa ambaye ana umri kuanzia kwenye miaka 62 hivi, kitu kama hichi hapo. So far so good, tumewatafuta tupige nao story, lakini tunapewa push kubwa sana na Frank Knows ambao wanapatikana kipande cha Sinza Makaburini. So unaweza kufika pale kwa ajili ya kujipatia viatu kwa shilingi 35,000. Pia zinapatikana pochi kwa bei ya shilingi 40,000, lakini pia zinapatikana saa pia vile vile kwa shilingi 25,000. So far so good, tunakwenda kupiga stories na GUKIZ DUKIZ pamoja na Innocent Nyange. Tuanze na bi mkubwa kwanza. GUKIZ DUKIZ.
Yes,
Ile ni jina lako kabisa la kuzaliwa, sio?
yes please. Sio jina langu la kuzaliwa, hilo ni jina langu la kazi.
Okay. Wewe ni mzaliwa wapi?
Nashukuru sana. Sometimes sipendi tuzungumzie kuhusu mzaliwa nilikozaliwa. Mara nyingi wapo nimeulizwa swali hilo, ningependa uniulize kwa nini unampenda mume wako?
Okay. Wewe umesema kwamba jina lako kwamba ni GUKIZ DUKIZ.
GUKIZ DUKIZ.
Okay, first jina lako la kuzaliwa unaitwa nani?
Amina, jina langu la kuzaliwa silikumbuki, nakumbuka jina langu la kazi.
Okay, unakumbuka jina lako la kazi ambalo ndo hilo GUKIZ DUKIZ.
Ndiyo, ambalo ndo GUKIZ DUKIZ, ambalo nataka nikufahamishe linaeleza nini. Sio vizuri kulisikia hivyo hivyo, lina maana yake.
Okay. Aha. Maana yake nini hilo jina?
GUKIZ DUKIZ linasema Mungu ndiye akakuwezesha wewe, akaniwezesha na mimi.
Mungu ndio Okay, ni kilugha gani hicho?
Hicho ni lugha ya Kiingereza.
Ni Kiingereza. Oh, nice. Kumbe kuna Kiingereza cha hivyo eti. Noma sana.
Maana yake hilo jina langu liko kwenye initial. Let me, ngoja nikufafanulie. Liko kwenye ufupi ufupi.
Ya, ufupi ufupi.
Maana yake wakati nilipolipewa sikutaka kila mtu aliingilie kama watu wanavyozidi kuwa wanaingiza ingiza maneno yao. Liko kipekee. Hata ukiingia kwenye Insta yangu au YouTube yangu, sidhani kwamba utamwona GUKIZ DUKIZ mwingine.
Okay, wewe ni mzaliwa wapi?
Nimekataa kujibu hayo maswali, ningependa tuendelee.
Kwa sababu umejipatia umaarufu mkubwa sana sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii so far, kuhusiana pia na ndoa yenu, wengi wangependa wafahamu kwamba wewe ni mzaliwa wa wapi. Eh?
Nashukuru sana huo umaarufu mlio nao mnaoniona. Na ufagilia kwa kusema kwamba mimi ni mzaliwa wa Yerusalemu.
Jerusalem.
Mungu wa
Kwa hiyo umezaliwa Jerusalem.
Jerusalem.
Okay. Nice. Bwana Innocent Nyange, karibu sana bwana.
Yeah. Asante.
Innocent Nyange so far pia ni jina lako la kuzaliwa, sio?
Yeah.
Nice. Wewe ni mzaliwa wapi?
Yeah, mimi ni mzaliwa wa Tanga.
Mzaliwa wa Tanga.
Yeah.
So elimu yako pia umepatia Tanga.
Yeah.
Okay, unajishughulisha na nini?
Mimi kipindi chote najishughulisha na kuuza mawani.
Unauza mawani.
Yeah.
Nice. Naona hata mmefanana ni aina ya miwani. Na hii ni nani ambaye amewavalisha?
Mimi nimemvalisha mke wangu na mke wangu kanivalisha mimi.
Nice. Okay. Unajishughulisha na biashara ya kuuza mawani.
Yeah.
Wewe ni mzaliwa wa Tanga, sio?
Yeah.
Ilikuwaje mpaka mkakutana na mama hapa? Kwa sababu yeye GUKIZ DUKIZ amekataa kusema yeye anatokea wapi, kwa maana ya kwao ambapo amezaliwa, amekataa kusema hilo. Pengine wewe unaweza kumjibia GUKIZ DUKIZ amezaliwa wapi? Kwa sababu mpaka mnakutana nyinyi, it means mmepiga story nyingi sana, mmefahamiana mpaka kufikia kwenye hatua ya kufunga ndoa.
Kwa kuwa yeye mwenyewe kakataa, mimi siwezi nikamsemea, lakini mimi naongelea tu jinsi tulivyokutana.
Yeah.
Ya, mimi tumekutana na Kijitonyama pale, mimi nilikuwa nafanya fanya zangu biashara za kuuza mawani. Yeye alikuwa anakuja pale ananunua mawani. Kwa labda akija kwa siku ananunua matano, mawili, matatu, matano, mawili, matatu. Lakini katika kufanya ile kazi, mimi tulivyozoeana kumwangalia jinsi alivyokuwa anaongea na mimi kama mteja wangu, ana maneno fulani ambayo mimi nilikuwa nikimsikiliza niliona ni mtu fulani ambaye ana mambo ya tofauti. Kwa hiyo Siku moja akaja tena nikamuomba namba yake ya simu.
Mm.
Alishangaa sana, lakini kwa kuwa tunafanya biashara aliona labda ni mambo ya kibiashara, akanigea namba yake ya simu.
Mm. Ah, okay.
Tukaendelea kuwasiliana, tumewasiliana siku kadhaa.
Mm.
Mimi kutokana kuna tofauti ambaye niliyaona kwake kabla, nikamwambia tu ukweli kwamba mimi nimeona haya na haya, unapendeza sana nikikuangalia, afu na maneno mazuri, ni mcha Mungu, unampenda Mungu, afu ni mama fulani ambaye anapenda watu.
Mm. Mm. Mm.
Nikaona niko sahihi kabisa mimi kujiweka hapa.
Yeah, okay.
Kwa hiyo ndo nikajisogeza nikamwambia, lakini haikuwa rahisi yeye kunikubalia kihivyo kwa sababu si unajua mimi kijana alinichukulia labda huyu jamaa muuni tu ana joki joki nini.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Alinizungusha kama siku kadhaa, lakini mwisho wa siku alivyoona na mimi nimemng'ang'ania, afu niko serious sana, alinikubalia.
Mm.
Alivyonikubalia tumekaa kaa siku kadhaa, nikawa kidogo naomba unyumba kidogo, si unajua mzee ukikubalika.
Yeah.
Baada ya kuomba
Mm.
akanambia mimi ni mtu wa Mungu, kwa hiyo mimi siwezi kufanya zinaa.
Mm.
Kwa hiyo kama wewe unanipenda kweli kwa dhati, hicho kitu unachokitaka unaweza ukafanikiwa, lakini lazima kwanza unioe, afu mimi ndo niko tayari kukupa unachokitaka.
Mm. Mm. Okay.
Yeah. Kwa hiyo tulichukua kama miezi 6 hivi, kwa sababu nilikuwa kimchongo siko vizuri mfukoni.
Mm.
Kwa hiyo nikawa najiandaandaa, tunaonana, tunapiga story kama mpenzi wangu, tunaonana, tunapiga story kama mpenzi wangu. Mpaka mimi mwenyewe nikajiandaa, nikaweka bajeti zangu za ndoa, nikamtafuta mchungaji, ya nikaamua kumuoa.
Okay.
Ya.
Ulisema kwamba alikuwa akija kwenye biashara yako kwa ajili ya kununua mawani. Kwa wiki alikuwa anakuja mara ngapi?
Alikuwa anakuja sana sana siku za weekend, Jumapili hadi Jumapili.
Na kila alipokuwa anakuja hapo alikuwa akinunua mawani, sio?
Ya.
Kwa hiyo ana mawani mengi sana. Au anafanya na biashara ya kuuza mawani eti?
Yeye ni msanii, kwa hiyo ananunua mawani ya kushutia video nini kazi zake, kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo vinamsababisha yeye kuja pale.
Mm.
Yeah.
Ah, nice. GUKIZ DUKIZ.
That's my name please.
Yeah, unajishughulisha pia na muziki wa gospel, si ndio?
Asante, ni kweli.
Nilitaka niseme singeli. Singeli bana ni muziki ambao sasa hivi umekaa sana midomoni mwa watu. Unajishughulisha na muziki I mean unajishughulisha na uimbaji wa muziki wa gospel, si ndio?
Ndiyo.
Na nyimbo zako zimeshatoka tayari nyingi tu, si ndio?
Ndiyo.
Zinapatikanaje?
Ziko kwenye YouTube, ukiandika GUKIZ DUKIZ unaziona zote.
Hmm. Na kuna msanii yote pengine labda wa gospel ambaye umeshashirikiana naye kwenye moja ya kazi?
Bado sijafanya collab na msanii yoyote, lakini niko najiandaa.
Mm. Ah, nice. Na kuhusu ndoa yenu haikuleta ugumu pengine?
Asante kwa swali hilo.
Mm.
Mara nyingi ndoa au maneno analeta ugumu iwapo watu wawili wanavuja wenyewe masikioni.
Mm.
Mimi na mume wangu Innocent, masikio yetu ni ya kazi, siyo maneno.
Mm.
Kwetu kazi, kwetu siyo maneno.
Mm.
Ukileta neno, linapita hapa linaondoka.
Mm.
Ndio maana hizo vikwazo unavyoniuliza vya kutoka kwa watu sijawahi kuviona, maneno mimi sijayaona.
Mm. Ndugu zako walisapoti ndoa yako
Ndugu zangu walisupport ndoa yako.
kwa 100%, na ndugu wa Innocent walisapoti ndoa yake, amini ndoa yake yeye na wewe kwa 100%.
Ndiyo. Ni kweli walisupport. Ndiyo.
Okay. Una watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Okay, ambao umezaa na mwanaume mwingine.
Ndiyo.
Aha. Una umri gani?
Miaka yangu sometimes sipendi kuizungumzia, lakini naweza nikaizungumzia.
Yeah, okay.
Nina miaka 62.
62. Aha, japokuwa umekataa kusema wewe ni mzaliwa wapi, si ndio?
Nakataa.
Noma sana. Bwana Innocent, una umri gani bwana?
Yeah. Mimi bwana nimezaliwa tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 1999 na sita.
Tanga huko. Aha.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi nina umri wa miaka 24.
Aha, 24. Ah, okay, nice. Wewe ni shabiki wa muziki wa Bongo Flava?
Yeah.
Ah, ni msanii gani wa kiume ambaye anakuvutia sana kwenye uimbaji wake au ufanyaji kazi wake kiujumla?
Mimi msanii ananivutia sana Mwana FA.
Mwana FA. Na kwa nini ni Mwana FA?
Yeah. Naamini uandishi kwanza wa Mwana FA ni msanii ambaye uko tofauti na wasanii wengine. Kwanza sio msanii wa kiki, ni msanii wa kufanya kazi, na kila anapofanya kazi yake, kazi yenyewe inajieleza kwamba yeye ni mwandishi mzuri na anajua kufanya mziki mzuri. Na pia ukizungumzia kati ya ukubwa pia Mwana FA ni mkubwa sana. Yeah.
Ni msanii gani wa kike ambaye wewe anakuvutia pia kwenye ufanyaji kazi wake?
Mke wangu.
Mke wako.
Yeah.
Achana na muziki wa gossip.
Yeah.
Muziki wa kidunia sasa, Bongo Flava, hapo hapa Bongo ni nani ambaye anakuvutia? Kuna kina Lina Sanga, Vanessa, kuna kina Nandy, wako wengi sana wanafanya vizuri. Ni yupi ambaye anakuvutia wewe?
Swali gumu sana hiyo.
Kwa nini unakuwa gumu? Kwa sababu mke wako yuko hapa.
Yeah.
Bwana GUKIZ Dukiz, Mama Dokiz, GUKIZ Dukiz.
Yes please.
Jina lako linanipa ugumu kidogo kwenye kulitaja.
You fine.
Yeah, okay. Ni msanii gani kwanza wewe ni shabiki wa muziki wa Bongo Flava?
Mimi napenda wasanii wote duniani na niwapungia mkono sasa hivi nawafagilia sana.
Okay.
Awe ni wa kidunia, awe ni wa kidini, kwa sababu sote tumeumbwa na Mungu. Naomba nikumbushe ulimwengu.
Okay.
Mbinguni hakuna mpaka.
Mbinguni kuna yeah.
Ikifika wakati wa kuondoka, utashangaa umekaa na msanii ambaye humtaki, yule ulio unamzungumzia vibaya mnakaa wote.
Eh.
Kikubwa ni kujiandaa tutubu dhambi, alafu tuandae makao ya milele. Ndio maana mimi kwangu sina ubaguzi, sina ukoo wala ukabila. Na ningependa niweke nyongeza nyingine.
Sawa sawa.
Mimi kama GUKIZ Dukiz nashukuru sana Mamidia like you. Watu wote mnao tusupport, mnao support ndoa yetu, msupport na muziki wangu ambao ndo nyimbo za injili zilizomo ndani, mzitangaze, msahau subscribe, comment, share and dash. Na msisahau kushukuru sana Mr. T, ndiye akasababisha mimi nionekane kama mnavyoniona mimi na Innocent.
Nani?
Mr. T Touch.
Mr. Titach.
Ndiye akasababisha mimi na Innocent tuonekane kama tulivyo mnavyotuona.
Sawa sawa.
Naomba studio yake isapotiwe sana.
Okay. Mr. Titach ndo anasimamia kazi zako wewe za gossip.
Sio anasimamia.
Au
Anasimamia, ndio producer wangu.
Okay. Na ana provide baadhi ya vitu, kwa mfano chakula, mavazi na nini kila kitu, si ndio?
Hapana, hiyo ni kazi ya mume wangu.
Ni kazi ya mume wako.
Mume wangu.
Aha.
Vinginevyo nilikuwa nataka nipongeze watu wote dunia nzima, mjue kwamba tunawashukuru.
Aha. Okay, nice.
Na kitu kingine ningeomba kuambia vijana wote nje na ndani, kina mama kina baba, ujumbe wangu ni wa kutubu dhambi, mkubali Mungu. Ili mtuone kama tulivyo mimi na mume wangu, tumeshusha dhambi chini tukakubali Mungu.
Okay. Watu wanajua kwamba wewe unaimba kutokana na utambulisho wako kwamba wewe ni mwimbaji wa gossip. Watu wanataka sasa waone kwamba GUKIZ Dukiz kweli anaimba. Show us how can you unaweza kuimba, yani vipi unaweza kuimba? Ya tuoneshe kwa kuimba.
Asante kwa kunipa yatima, asante kwa kutupa uzima, tupe kutoya sikiliza maneno yao wanafiki. Wa kwanza zile mashine ziko wapi? Wa pili ile mifugo iko wapi? Maisha ni kupanda na kushuka, leo ni mimi, kesho ni wewe.
Oh. Nice, makofi, makofi. Nice, inapendeza sana. GUKIZ Dukiz una toni nzuri, una punchi. Yeah, mimi nimependa.
Asante.
Yeah, okay. Ulisema una watoto wangapi? Wawili, sio?
Wawili
Aha, wana umri gani?
ni wakubwa.
Wakubwa, yani kukadiria miaka mingapi?
Wa kwanza ni mkubwa miaka 30, mwingine mkubwa miaka 18.
18 kwa 30. Walikubali wewe kuolewa na bwana Innocent Nyange kwa sababu Innocent Nyange ana umri wa miaka 24.
Wanafurahia sana, wanampenda bao mdogo na wanamuombea kila la heri.
Wanafurahia sana. Nice. Bwana Innocent Nyange. Unahandle vipi ndoa yako?
Mimi ndoa yangu naona ni ndoa ambayo ina furaha kuliko ndoa zote, kwa sababu kikubwa ambacho mimi nakiangalia, nampenda sana mke wangu, na mimi yani watu wengi wanasema sana kuhusiana na umri, labda mke wangu ana umri mkubwa sana, lakini mi kila nikimwangalia namuona mke wangu bado kigoli sana. Ya, kwa hiyo ndo kitu kikubwa ambacho kinanifaa mi daily nafarijika, afu mke wangu ni mwanamke mmoja ambaye anajua kupendeza sijaona.
Kabisa.
Yaani kila ninapomwangalia hivi hakuna mwanamke ambaye anajua kujipamba kama mke wangu.
Wacha. Nice, napendeza sana. Bwana Innocent Nyange, una watoto ngapi au hauna mtoto?
Mimi sina mtoto.
Hauna mtoto.
Ya.
Ah, nice. Na vipi kuhusiana na mipango yenu ya kimaisha wewe pamoja na mke wako GUKIZ DUKIZ? Pengine mmepanga kuzaa watoto wangapi katika mikakati yenu? Si mnajua tena bana wanandoa mkikaa bwana.
Hiyo kweli. Kwenye mikakati yangu mimi namuomba Mungu anipatie watoto wawili kwa GUKIZ. Ya.
Okay, watoto wawili.
Tu ndo nawataka.
Na unapenda wewe wa jinsia gani na gani au watakaye kuja tu hivyo hivyo bwana?
Mi napenda sana watoto wa kiume, mabamedi siwataki.
Unapenda sana watoto wa kiume
Ya, mabamedi shida baba.
kabisa.
Sana.
Ah, nice.
Ya.
Kwa mfano sasa hivi bwana anakuja Ambaruti hapo. Bwana Innocent bwana. Bwana mwache mke wako uwe na mimi.
Sikiliza jina kwanza hilo. Ambaruti, yani danger.
Ni danger.
Bora ungetaja hata matope kuliko Ambaruti.
Kwa Ambaruti ni danger eti?
Yeah, ise bora matope kuliko huyo mtu.
Yaani umuelewi yani.
Yani huyo mtu huyo kwa kweli mimi simuelewi kichefuchefu.
Bado unaendelea na biashara yako ya uuzaji wa miwani au umeacha?
Yeah. Bado naendelea nayo na ndo inafanya nampendezesha wife wangu hapa, ndo inafanya pia na support kazi zake.
Ah, okay.
Bado siwezi kuacha kwa sababu ndo maisha yangu pia. Yeah.
Okay, mnaishi sehemu gani?
Si tunaishi Sinza.
Ah, mnaishi Sinza.
Yeah.
Kwa hiyo mnaweza kuprovide mini kodi ya Sinza au ni nyumba yenu mimi mmejenga au mmenunua pale?
Mimi ndo nimepanga.
Ah, wewe ndio umepanga.
Tangu zamani naishi hapo. Kwa hiyo na pia nilipooa nikaamua kuishi hapo na mke wangu ili tuendeleze maisha. Yeah.
Watu wengi sana wanaogopa kuingia kwenye ndoa sasa hivi, hususan vijana. So imekuwa ni ajabu sana kuona kijana wewe unaenda kuoa mama ambaye amekuzidi umri. So far ni kitu ambacho umewa prove watu wrong kwamba kinawezekana. Una nini cha kuwashauri?
Kikubwa ambacho mimi vijana wenzangu nawashauri, wasiangalie sana labda mwanamke amependeza sana au ni mzuri sana au ana chuchu za kusimama sana. Kikubwa tu ambacho nawashauri vijana wenzangu, waangalie mwanamke ambaye anaweza akaendana na maisha yako, kwa sababu kwanza unatakiwa uangalie kipato chako.
Sawa.
Wewe unaweza ukafanya labda unafanya kazi, labda kazi yako wewe kwa mwezi au labda kwa siku unaingiza kipato cha 20,000. Leo hii wewe unaingiza kipato cha 20,000 afu unaenda kumtafuta mwanamke wa kumhonga 30,000. Je, na maisha yako wewe atakuwa anakufelisha au ana? Sasa kikubwa ambacho natakiwa wewe uangalie, upate mwanamke ambaye analizika na kile kitu ambacho wewe unacho. Usiangalie mtu ambaye ya, na uangalie sana kwenye kuamini moyo wako, kwa sababu wanawake ni viumbe dhaifu sana.
Sawa sawa.
Ya, utumie tu maneno yako mazuri kwa mkeo. Naamini ndoa itadumu, kwa sababu unaweza ukamnunulia mwanamke gauni la milioni 1 alafu ukasahau kumwambia kwamba mke wangu umependeza, akatoka tu kidogo barabarani, sharobaro kumwambia tu umependeza, akanyakua. Kwa hiyo maneno kama hao wanaume tunasahau sana, na huenda akawa ndo dawa ya kutunza nyumba zetu. Yeah.
Sawa sawa. Chochote ambacho ulitamani kusema GUKIZ DUKIZ ambacho sijakuuliza mimi, sema this time kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV.
Naweza nikasema asante sana kwa yote anayetutazama. Support zenu tunazipenda. Ngoja niimbe chorus kadogo tu kakushukuru.
Sawa sawa, na sisi tutashukuru pia.
Pongezi kwenu mataifa na kwa viongozi nchi zote, sisi binadamu twashukuru, Sapoti zenu za kila siku, aha. Enyi milima na mabonde, enyi wanyama wa porini, wanyama majini na binadamu, tumusifu Muumba wetu, aha. Natoa zangu dhati za shukuru kwa chochote kile kutoka kwenye ma DJs na watu wote mnaotutazama na mnaofollow kazi zetu na ndoa yetu. Tunaomba mtushike bega, mutusapoti, tuache maneno, tufanye, tuendeleze kazi, nchi yetu izidi kusonga mbele.
Sema usisahau kusubscribe SamMisago TV.
Ndiyo, na wasisahau kusubscribe SamMisago TV.
Au sio? Nice. Bwana Innocent, kitu gani ambacho sijakuuliza ulitamani kusema?
Yeah. Mimi kikubwa ambacho tuna wasapoti SamMisago TV, vijana waende wakachukue vitambulisho, wapige kura, wasapoti mziki wa mke wangu, wafanye kazi kwa bidii na wapende vile vitu ambavyo wanaamini viko sahihi bila kushauriwa na mtu wowote. Yeah.
Mi nafikiri kula watu hawapigi. Kula halipigwi. Kura ndo inapigwa.
Kula inapigwa.
Kula huwezi ukapiga kula. Yaani kura ndo inapigwa.
Au sio? Kwa hiyo Kiswahili kimeenda tofauti. Poa.
Nice, shukrani sana.
Poa. Asante.
Sorry, mama.
Mlishe.
Ile tayari nilipiga.
Ah.
Mama pia haja.
Au kuna kitu mlikuwa mnatamani kusema hatujakisema. Hatujaongea.
Mimi sina mengi sana.
Mimi na kitu tunataka kuongeza.
Okay.
Au unataka utoe dawa?
Nataka nitoe dawa.
Mtumishi.
Toa dawa, twende, twende, twende. Toa dawa bibi.
Watu wengi nashukuru sana mnavyozidi kucomment kwenye ndoa yetu, lakini nimesahau kitu kimoja. Ningeomba vijana mtubu, mkubwa kwa mdogo, mwache dhambi, alafu muone mambo ya Mungu atakavyowafanyia.
Aha.
Naomba watu wote waliokwama kwa chochote kile, papasa Mungu akuonyeshe mambo. Hii ni kazi ya Bwana, naomba muingie kwa Bwana, kuna kazi nyingi. Kama wewe uliye na TV, utakuwa na TV 5, TV 7 kwa kumpitia kwa Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Amen.
Yaani uzuri wa Yesu na baraka zote zishukie hapa.
Amen.
Vijana wote mwambie wabadilike. Vijana mwambie wazidi, sometime kuna mavazi ya vijana wanavaa kufika hapa, sijui unahitaji.
Atakee.
Ningeomba mbadilike, alafu kila mmoja ajipatie anachokitaka kwa Bwana.
Sawa sawa.
Mnazidi kumwangalia mume wangu Innocent mkamuona kwamba amevurugika. Mume wangu Innocent ni really handsome around the world,
Yeah.
Sawa.
ambaye hajavurugika, ambaye ana zake timamu, ambaye ni mzuri kupitiliza kiasi mnachokijua duniani cha wanaume wanaoweza kutunga wake zao.
Very true. Very true.
Sawa sawa.
Lakini pia mama haukutupa experience.
Ni
Innocent ametuambia kwamba alikutongoza ukawa unamzungusha. Wakati alivyokutongoza ulikuwa unafikiria kitu gani kichwani wakati ule?
Asante sana. Mimi wakati alivyonitongoza Innocent kama mnavyosema, sijui ni kutongoza, sijui hizo lugha ni lugha gani.
Kukuapproach itakuwa ndio.
Maneno mafupi, mimi ni mtu wa Mungu. Yeyote yule mbali na Innocent hawezi kuniambia maneno hayo niitike. Nilimwangalia nikaona kwamba ana joki kwanza. Alafu cha pili nikamwambia kwamba unayoyasema mimi siyajui, kamgeuka. Alafu akazidi ana maneno matamu huyu ino kuzidi wanaume wote mnaowajua duniani.
okay. Mnafuatilia umbea?
Si umbea. Hiyo ni real story.
Umbea. I mean, no, nauliza swali. Mnafuatilia umbea?
Mimi sifuatilii umbea.
Au fuatilia umbea? Bwana Innocent unafuatilia umbea?
Sio sana.
Ila unapendelea.
Sipendelei sana kwa sababu mimi napenda kusimama kwenye ukweli.
Na ukipita kwenye peji za udaku, peji gani ambayo unatembeleaga sana?
Sitembeleagi sana sana sana, angaliaga tu.
Unaangaliaga tu. Okay. Sasa watu wengine wanataka waamini kama nyinyi kweli mpo kwenye ndoa. Show us. Yani tuonesheni. Pengine hata kwa kukiss, yani tujue kweli bana hawa bana wapo kwenye ndoa kweli. Yeah.
Wife.
Yes, please. Stand up.
Yeah.
Nice, nice, nice. Nice. Bana, da, nice. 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 Bana, nafikiri kila kitu tumeshakiweka sawa. Watu wameshapata kitu ambacho walikuwa wanatamani kukipata kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV. Kuna swali lingine ambalo nataka kuuliza. Kapo gani ya mastaa inawavutia sana hapa Bongo? Kapo ya mastaa. Kuna kapo nyingi of course. Kapo ya mastaa ambayo inawavutia sana.
Kwa upande wangu, kama ninavyosema kwamba mimi sina ubaguzi wala ukoo wala dini. Star, tukisema star, star ni kazi ambayo watu wengi hawaielewi. Wengi wanaita ni uhuni, wengi wakaita kwamba ni watu wamevurugika. Ukidharau kazi ya mtu anayoifanya utamulisha. Mimi star yote mimi namkubali. Ili mradi asiwe anamtukana Mungu.
Okay. Kuna kapo nyingi. Kuna kapo ya Vanessa na Rotimi, kuna Diamond Platnumz na Tanasha, kuna kapo ya na Real na Aika, zipo nyingi. Mahusiano gani ambayo wewe yanakuvutia, ya star gani?
Asante sana, swali hilo ni ligumu, ngoja nirushe kwa mume wangu. Yeye anawajua.
Bwana Innocent.
Mimi napenda wote, Diamond nampenda, au wakina Vanessa nawapenda. Mimi nimesimama tu kwa kitu kimoja.
Okay.
Tuwe na umoja, tupendane na tusapotiane, wasanii wote duniani tusapotiane na kuna message nyingine ambayo nimeisahau. Tujiendeleze kwa pamoja ili tujenge nchi yetu kwa amani.
Sawa sawa. Bwana Innocent, ni kapo ya star gani ambayo inakuvutia? Ni kapo ya mastaa gani ambayo wewe inakuvutia sana?
Ya Aika na Alili.
Aika na Real.
Yeah.
Okay. Diamond Platnumz anaonekanaga ni mwanaume ambaye anakuwa na wasichana wengi sana. Hata ukiangalia mahusiano ambayo amepitia ni mengi sana. Je, una kitu gani cha kumshauri? Turejee kwa mama hapa.
Asante, asante sana.
Yes.
Diamond Platnumz ni mtoto mzuri sana. Lazima kwa miaka yake anapendwa. Ambacho tunaita ni majaribu ya dunia. Ningemshauri aombe Mungu, apapase palipo na ubavu wake, awe na mke mmoja.
Awe na mke mmoja.
Ndio.
Okay. Diamond Platnumz alishawahi kuwa kwenye mahusiano na Zari the Boss Lady, Wema Sepetu, Penny Jokate Mwegelo, this time yuko na Tanasha. Unafikiri ni mwanamke gani ambaye alikuwa sahihi kwa Diamond? Lakini pia Hamisa Mobetto yupo ndani. Ni mwanamke gani ambaye alikuwa sahihi kwa Diamond?
Asante. Ninachokijua katika kuwa na mtu fulani, wengi wana testi, hawako tayari kuoa. Ndio maana namwamini sana Mr.
Sawa sawa.
Innocent mume wangu ambaye yuko sure na direct kuepukana na vitu vingine, akasema mi point yangu ndo hii.
Okay.
Pale Diamond na yeye yuko sahihi, lakini bado ana test, anaangalia, je, hiki kinafaa kwangu? Kuna wanaume, baadhi ya wanaume wanasema sidhani inawezekana na Mr. Innocent alionjaonja tukaona kwamba anachagua, anakuwa na chaguo lake. Pale Diamond mnavyoona kweli anakuwa na mademu wakali wakali, lakini kuna kitu baadhi anachokitafuta ambacho tunakiita siri ya moyo.